Shukran sana Ann Mburu kwa taarifa yako hiyo.
Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua sasa amewashutumu baadhi ya maafisa serikalini kwa kupanga njama ya kuzua mafarakano baina ya rais na wananchi.
Gachagua alisema kuwa hata ingawa hali haijatulia kuhusiana na mzozo juu ya mswada wa fedha wa mwaka 2024, baadhi ya maafisa wa serikali wanataka kuanzisha zogo jingine kwa kuvuruga vita dhidi ya pombe haramu.
Akizungumzia maafisa ambao hakuwataja wanaohudumu katika jumba la Harambee na Wizara ya Usalama wa Kitaifa, Gachagua alisema kuwa hali hiyo itaathiri mtazamo wa umma kuhusu serikali.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na mkewe Kasisi Dorcas Rigathi leo waliungana na waumini katika kanisa la Pefa huko Kiamariga, kaunti ya Nyeri. Ni hapa ambapo naibu rais aliwashutumu baadhi ya maafisa serikalini ambao walisema wanaazimia kuidunisha serikali kwa kuvuruga mipango mikuu kama vile vita dhidi ya pombe haramu.
One, I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina, purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers.
Gachagua alisema kuwa hali hiyo inanuiwa kumdunisha.
And if you people at Interior think that you want to interfere with this very successful program, so that maybe you undermine the deputy president because he's the one who has been leading this war, you are effectively undermining President William Ruto and his administration. How do you sacrifice an entire generation, a whole population, because you have a scheme against a leader? And the problem of that leader, being truthful and listening to the ground. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu, kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people.
Ameonya kwamba hatua kama hiyo itaiharibia serikali sifa na kuzua mafarakano baina ya rais na wananchi.
We are just struggling to recover from the debacle of the finance bill. Why do you want to start another war with the people of Kenya? Saa hii ndio tunang'ang'ana kubembeleza Wakenya watulie kwa sababu ya makasiriko ya mambo ya finance bill. Mr. President, if you allow overzealous officers at Harambee House with a political scheme to interfere with this war against illicit brew, those people, those officers will set you up against the people.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.